Waandishi wa habari, karibuni sana kwenye kikao chetu cha kawaida cha kamati ya amani. Mara nyingi kikao chetu hiki huwa kinakutana kunapokuwa kuna masuala ya kujadili kuhusu jamii yetu, kuhusu taifa, na sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kuzungumza, kushauri na hata kukemea wakati mwingine. Kwa hiyo kamati hii imekutana katika kikao chetu cha kawaida kutoa tamko kuhusu ziara ya Mheshimiwa Rais na baadhi ya mambo yanaendelea katika nchi. Na kwa niaba ya ndugu zangu tutalisoma tamko letu kama ifuatavyo. Tamko la Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Mkoa wa Mwanza baada ya kukamilika kwa mkutano wake wa kawaida uliofanyika tarehe 22 mwezi wa 6 2023 mkoani Mwanza. Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini mkoa wa Mwanza imekuwa na ada ya kukutana kila baada ya miezi minne kujadili kazi za kamati na mambo mbalimbali kwa mustakabali wa nchi yetu. Katika mkutano wetu wa leo tarehe 22 mwezi wa 6 2023, pamoja na mambo mengine tuliyojadili, pia tumeweza kujadili na kuipitia ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoifanya mkoani Mwanza kuanzia tarehe 12 mwezi wa 6 2023 na ikamalizikia tarehe 14 mwezi wa 6 2023. Ziara ambayo imeongeza matumaini makubwa kwa wanamwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wake. Kupitia ziara hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutembelea na kukagua miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ni ujenzi wa daraja la Kigongo kule Busisi, ujenzi wa meli mpya MV Mwanza, ujenzi wa hoteli yenye hadhi ya nyota 5 inayojengwa chini ya ufadhili wa shirika la hifadhi ya jamii yani NSSF. Mbali na hayo, Mheshimiwa Rais ameendeleza utamaduni alioweka toka utawala wa awamu ya kwanza chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa kukutana na wazee na viongozi wa dini katika mikoa. Jambo hili limeleta faraja kubwa hasa kwa viongozi wa dini pale ambapo Mheshimiwa Rais aliweza kukutana na viongozi wakuu wa dini mkoani Mwanza pamoja na viongozi wa dini wa mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Kwa nyakati mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais alipata fursa ya kukutana na viongozi wa dini, Rais alitumia fursa hii kuzungumza na kutoa ufafanuzi yeye mwenyewe juu ya mkataba wa uwekezaji wa DP World baina ya serikali ya Tanzania na Dubai. Na kwa hakika sisi viongozi wa dini tulimuelewa sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza kwa juhudi na hatua mbalimbali anazoendelea nazo za kuiletea maendeleo taifa letu. Aidha, tumefahamu ya kwamba DP World hawawekezi Tanzania pekee, bali wamewekeza pia katika nchi za Algeria, Angola, Djibouti, Misri, Msumbiji, Nigeria, Rwanda, Senegal, Somaliland na Afrika ya Kusini. Sasa wito wetu kwa serikali ni kwamba serikali pamoja na wataalamu wote wa sheria katika nchi hii waendelee kuwaelimisha Watanzania juu ya uwekezaji huu wa bandari ambao ni mjadala wa kitaifa. Kwa upande wetu sisi wananchi tunaendelea kujadili jambo hili kwa heshima, tuendelee kujadili jambo hili kwa heshima na staha, huku tukikumbuka na kutambua kuwa tayari jambo hili limekwisha pitishwa bungeni na wawakilishi wetu. Chonde chonde, tunawaomba wanasiasa, viongozi wenzetu wa dini na watu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu wasiliingize na kulijadili jambo hili katika sura ya ukabila, udini wala ukanda, bali walijadili kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu. Jambo la muhimu kufahamu na kukumbuka ni kwamba nchi yetu ya Tanzania, huu sio uwekezaji wake wa kwanza kufanyika. Kuna wekezaji nyingi zilizotendeka huko siku za nyuma na kwa nyakati na tawala tofauti tofauti zimekuwepo uwekezaji katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Tunamalizia kwa kauli mbiu yetu isemayo, tunaishi pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja katika nchi moja iitwayo Tanzania. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kusikiliza, na tunatumaini mtapeleka ujumbe huu kwa Watanzania wenzetu. Asanteni.
Kwa hiyo leo tulikuwa na mkutano wa kawaida na tunamshukuru Mungu wetu Muumba, tumeweza kushare na wenzetu ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pale alipokuja Mwanza, na tumeweza kufikisha yale tuliyokuwa nayo, mengi mazuri tuliyozungumza na ufafanuzi tulioupata, na kama mlivyosikia kwenye tamko letu kwamba tumekuwa na wakati mzuri, na nitumie nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa heshima yake, unyenyekevu wake kwa viongozi wa dini. Kwa kweli tumepata bahati ya kupata ufafanuzi kutoka kwake mwenyewe, na hapa niseme mkoa wa Mwanza inawezekana ndio mkoa wa kwanza rais mwenyewe kalitolea ufafanuzi japo kidogo, lakini tumemuelewa sana. Na nitumie nafasi hii kuwaomba tu Watanzania kwamba Tanzania ni nchi ya amani na tunamuomba Mungu iendelee kuwa nchi ya amani, lakini tumpe nafasi Mheshimiwa Rais. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais, na hasa ukiangalia jambo alilolifanya halijawahi kufanyika kwa hivi karibuni. Mfano, mkataba kupelekwa bungeni ukajadiliwe. Sasa yeye kama ameweza kuthubutu kuwa muwazi kwa kiwango hicho kupeleka bungeni, na kimsingi bunge ndio wawakilishi wa wananchi na bunge kule wamejadili. Jambo la muhimu kama alivyosema, tulivyosema kwenye tamko kwamba baada ya kuwa bunge limepitisha na kwa kuwa umekuwa ni mjadala mpana, Watanzania asionekane ni dhalimu au ni mtu mbaya yule anayejadili. Lakini je, kata kujadili tujadilije? Tujadili kwa staha, tujadili kwa heshima, tujadili huku tukiweka mbele maslahi ya nchi yetu. Mjadala huu kwa sababu ni mjadala wa kimaslahi, ni mjadala wa kimaendeleo. Nimemuelewa sana mimi waziri mkuu aliposema kwamba wakati tunapoendelea kudelay sisi wa Tanzania na upanuzi wa bandari yetu na kuiweka ikawa bandari bora na nzuri, wafanyabiashara wataenda mahala penye maslahi. Kwa hata Watanzania tunapojadili tujadili huku tukiweka mbele mtazamo huo ambao ni kwa maslahi ya nchi yetu. Tunapohusia wanasiasa na kuhusia baadhi ya viongozi wa dini wenzetu kwamba mjadala huu usiingizwe kwenye swala la ukabila, usiingizwe kwenye swala la udini, usiingizwe kwenye swala la rangi ya mtu, usiingizwe kwenye ukanda anaotoka mtu, usipelekwe huko. Mjadala huu uende kwenye eneo lililotakiwa, na tusichokochokoe mambo ambayo hayapo yanaweza yakaja yakaligharimu taifa letu. Kwa hiyo kama kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza tumekuwa na kikao cha kawaida, tukaona ni vema na ni vizuri tuwe na neno basi la kusema na kuendelea kuwaomba Watanzania wa mkoa wa Mwanza, lakini Watanzania kwa ujumla wao, kwamba Tanzania hii ni yetu na ni nchi yetu, ndiyo mahala pekee tunapoishi, lakini tunataka Tanzania iendelee kung'ara na kunawiri, Tanzania iwe na mapato mazuri makubwa, Tanzania iwe ya kujitegemea, na hiyo ndio falsafa tunayomuona nayo Mheshimiwa Rais, anataka Tanzania ifike huko.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.